Wenzetu kileleni mwaka 2023, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika kituo cha pili katika mnyororo mzima wa kuelekea kilele cha mlima Kilimanjaro, Uhuru Peak, na hapa ni Horombo, mita 3720 kutoka usawa wa bahari. Chombo, hali ya timu yako ikoje so far?
Timu iko sawa sawa, kama unavyojua jana ilikuwa ni siku yetu ya kuacclimatize. Kuacclimatize maana yake ni kufanya mwili kuzoea mazingira ya miinuko ya juu. Sasa tumeonelea jana ilikuwa ni siku ya ziada, wageni wasikae hapa, tumeenda kuacclimatize huko Zebra Rock. Baada ya kurudi wageni walipata lunch. Baada ya kupata dinner nilifanya tena na mazungumzo na wao na kubaini kwamba wageni wote wako kwenye hali nzuri hadi sasa hivi.
Huwezi ukakipromote, ukakikuza, ukakitangaza kile ambacho hukifahamu vyema. Ndio maana tunawiwa kushiriki katika kupanda mlima Kilimanjaro ili tunapokuwa tunawaeleza watu wengine huko duniani kwamba kuna mlima Kilimanjaro, tunakuwa tunaelewa kila kitu tunachokizungumza kuliko kuwa tumesoma tu katika majarida na vyanzo mbalimbali vya habari.
Kwa kupitia njia hii ya Marangu, kampuni ya Zara Tours imehakikisha mizigo na logistics zote na huduma zote za watu hawa zaidi ya 200 na ushe wanaoelekea Uhuru Peak zinafika kwa viwango na kwa wakati.
Tuliopo hapa tuko mabalozi saba ambao kwa pamoja tunapanda mlima kusherekea miaka 62 ya uhuru wa Tanzania bara, lakini vile vile kuendelea kuhamasisha utalii wa upandaji wa mlima Kilimanjaro kama vile Mheshimiwa Rais ambavyo alianzisha katika zoezi la Royal Tour. Wenzangu ambao wako vituoni wao wataendelea kutangaza mlima huko nje, lakini sisi ambao tuko nchini na hasa watu wenye umri kama wa kwangu kuendelea kuonyesha kwamba huu mlima unaweza ukaupanda ukiwa kijana, ukiwa na umri wa kati, ukiwa na umri ambao umesogea.
Ujasiri wa Zara kupeleka kundi kubwa la wageni kama hili unatoka wapi, na utayari wenu kuhakikisha wote wanafika katika kilele cha mlima Kilimanjaro ukoje kama Zara?
Kwanza tuna mpango mkubwa wa kupata zaidi ya idadi ya wageni tulionao, kwa sababu hii ni kampeni maalum kwa ajili ya taifa letu. Na kama unavyojua taifa letu tulipata uhuru mwaka 61. Sasa tumeonelea kwamba kila mwaka tufanye kumbukizi kwa ajili ya kukumbuka siku ya uhuru. Kwa hiyo sisi kama Zara tumejipanga, lakini tunafikiria mbali. Siku za usoni hata wageni watimie 500. Wewe unazungumzia 200, lakini tunaona 200 bado ni kidogo.
Kama nilivyosema katika ujumla wake ni kwamba kwanza niwapongeze sana kampuni ya Zara. Wamefanya maboresho. Nadhani wanafanya maboresho kila mwaka kwa sababu tunapoteremka kutoka mlimani hutuomba maoni sehemu gani iweze kuboreshwa, na nafikiri maoni tuliyoyatoa mwaka jana ninayaona kwa kiasi kikubwa yamezingatiwa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.